Jiunganisha na haya madhabahu, nilikuwa mtumwa wa watu.
Ndio. Ulikuwa mtumwa wa watu.
Nilikuwa nafanyia kazi mabosi, wengine wananidhulumu na kunipiga pia.
Ndio. Na kukupiga.
Sasa kuna jirani yangu alikuwa na skrini, mwanamke wangu akawa anaenda kila jioni, ile saa 3 anaenda.
Mama mkwe.
Mke wangu.
Mke wako.
Ninapotoka kazini ananiambia, lakini mume wangu usije kuwa unakaa pale kuna madhabahu. Tukienda tukiangalia kweli watu wameshafanikiwa, tunakuwa tunawaona.
Ndio.
Nikasema mke wangu unanidanganya. Mimi nilikuwa napendaga pombe sana sana.
Unapenda pombe?
Akasema wewe njoo pale, kuna maji hata awe ya ndani au ya kuchota mwaroni, ukiyatumia mambo yanakuwa sawa. Nikasema mke wangu unanidanganya, wewe huo ni Mungu wako na huo mchungaji wako.
Ha?
Akasema mume wangu nisaidie twende siku moja, tukifika pale utakuja kuona mambo.
Aha.
Ndio siku moja nikasema ngoja niende kweli nione huo mchungaji.
Uone huyo mchungaji.
Nilipofika ukawa ujitokezi Boniface Bulldozer Mwamposa.
Aha.
Ukaongea siku hiyo ulikuwa unaombea watu vilema walikuwa na nani wanatoa mnayapeleka.
Na magongo.
Nikasema huyu mtu lazima na mimi nitapona. Nikaendelea, nikaendelea, nikawa nimefanya bosi, kuna bosi wangu tulikuwa tunafanya kazi. Siku ya kwanza akanilipa hela.
Bosi wako.
Mwanamke akaniambia hii hela aliyokulipa nenda ukaimwagie maji, ukimaliza kuimwagia maji na mafuta tayari tunza.
Aha.
Nikavifanya hivyo. Hiyo hela nilikuwa nimelala nikasikia nenda ukanunue mtumbwi, acha kufanya kazi ya mabosi.
Nenda kanunua mtumbwi.
Nikaenda nikanunua mmoja.
Aha.
Nikatumia. Baada ya wiki moja nikawa ninaendelea kutumia yale maji na mafuta ya upako. Nikanunua mwingine.
Baada ya wiki moja.
Baada ya wiki moja nilipoendelea nikasema sasa hapa mke wangu hapa fresh, njia ndio hii.
Njia ndio hii.
Sipokuwa mimi Dar es Salaam sipajui, niko karibu na boda, Rwanda ni hapa, hapa ni Tanzania. Lakini kwa gharama zozote nitafika. Nikaenda kujiunganisha.
Kwenye TV.
Nikapata mwezi mmoja, nikauongeza mitumbwi minne kwa mwezi mmoja.
Kwa mwezi mmoja. Pigia Yesu makofi. Mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa watu, hawamlipi, wengine wanampiga. Aha.
Basi ikaendelea. Nikasema Mwenyezi Mungu, kwa sababu umenifanyia hivi, naomba na usafiri. Lakini kwa kuomba usafiri nilikuwa nimeshanunua mitumbwi, hela nilikuwa sina, lakini hela za kula zilikuwa zinakuja.
Ndio.
Nikaendelea kuwa nafanya yale mambo ya kutumia maji na mafuta ya upako. Nilikuwa kweli nilikuwa natumia mafuta ya uto hata nikaenda kulala.
Ndio.
Nikaomba Mungu wangu, naomba usafiri, hata uwe mdogo nashukuru. Nikapiga piga, baada ya miezi mitatu nikawa nimefuata wafanyakazi.
Ndio.
Walitega siku tatu.
Aha.
Nikanunua pikipiki ya Express inaitwa Ujue.
Tayari.
Tayari ninayo.
Umeleta picha.
Picha nilikuwa nimetuma namba zako mke wangu anitumie kwenye mtandao, lazima kama ametuma nitamuuliza, tutaziona hapo.
Pigia Yesu makofi. Umenunua pikipiki mpya.
Nimenunua pikipiki mpya.
Aha.
Basi nikaendelea. Nikaendelea. Nikasema kwa sababu humu ndani naenda kuangalia TV nje kwa majirani. Mungu shusha TV inchi 45. Mungu akashusha. Sasa hivi kwangu wako wananiangalia kwenye taarifa yangu.
Ukanunua. Wapo saizi wanaangalia na majirani.
Wako wanaangalia kwenye taarifa yangu. Na majirani wako kwangu.
Waambie niko hapa leo, pokeeni.
Niko hapa mpokeeni.
Aha.
Basi juzi hapa nikamuita kaka yangu.
Ndio.
Nikamwambia unajua kaka, nataka tujitahidi twende tufike Dar es Salaam.
Ndio.
Akasema dogo vipi, mbona mimi na hela sina? Nikasema acha. Acha kusema hela una, sema ninazo twende.
Aha.
Nikawa nimempigia simu, ilikuwa kama saa 9 za usiku.
Aha.
Akaniambia sijui kama nitakuja. Basi wewe tangulia nitafika. Nikaja ninasema Mungu kama unajua nilijiunganisha kwenye madhabahu haya nikatoboa, bado naendelea kujiunganisha, naomba kaka yangu aje.
Ndio.
Nikampigia simu akawa hapatikani. Lakini namshukuru Mungu jana amenipigia simu, nimeshafika stendi, niko nakuja nielekeze nifike Kawe.
Amefika.
Amefika na mpaka sasa yuko hapa.
Yuko hapa.
Ndiye ambaye njoo.
Mwambie kaka njoo.
Kaka njoo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mnatokea wapi mmesema? Mnatokea wapi?
Natokea mkoa wa Kagera. Kwa hiyo niko unapita Mishenyi, unapita Mrushaka, unaingia kabisa kama unaenda Benako chini hapo katikati humo. Kwa hiyo ni karibu na mpakani na Rwanda.
Pigia Yesu makofi. Na huyu ndio kaka yako.
Huyu ndio kaka yangu.
Brother, unaitwa nani?
Naitwa Innocent Martin.
Mdogo wako ameshuhudia Eh?
Kutoka Karagwe. Kutoka Karagwe.
Okay. Huyu ni mdogo wako.
Huyu ni mdogo wangu.
Ameshuhudia Mungu aliyomtendea.
Ndiyo.
Ushuhuda huo ni kweli?
Ni kweli.
Nani amemtendea?
Mungu.
Pigia Yesu makofi. Sasa huyu kuja kwake amevutiwa na mkono wa Mungu uliomtendea huyu.
Him coming is attracted to the hand of God that works on him.
Si ndio? Ulipoona mwenzako amefanikiwa ukasema na mimi nataka kwenda.
Yaani Mungu akamtendea vitu na mimi nikashangaa.
Ukashangaa.
Ndio.
Nani mtenda miujiza? Njooni hapa mara moja.